Yuko busy sasa hivi akiendelea na tour yake kwa ajili ya albamu yake, na iko wazi kwamba Tems ni moja kati ya wasanii wa rembo zaidi kwenye muziki wa Afrika, na alifichua sababu ya yeye kuvaa nguo ndefu ama zenye kuficha umbo lake, shape yani, kwenye muda wake anapokuwa studio kwa ajili ya kurekodi ngoma zake. Tems anasema hataki kuwa sababu ya yeye kuwavutia wanaume anapokutana nao studio, wakiwemo producers, ili kuweka wazi kwamba yeye ameenda kikazi zaidi na sio kuwavutia wao. Tems anatambua kama ana umbo fulani hivi la kuvutia, hivyo basi ndio maana mara nyingi anavaa nguo zinazomchora mwili wake ili kutokuwa kichocheo kwa wanaume kumsumbua kimapenzi. Haya, turudi kwenye kodi ya 255. Moja kati ya wasanii ambao wanatajwa kuwa ni sexy ni pamoja na sexy diva, Diva Nirvana. Wewe kwa useksi wako Nirvana, huwa unafanyaje ili kuwafanya maraia studio wasidil na useksi wako, wadili zaidi na kazi yako? What's poppin'?
Mimi kwa upande wangu, kuna upande mwingine naona kwamba ni kitu kizuri, kwa sababu ili kusudi kazi zako ziwe zinafanyika au ili ifanye, lazima focus iwepo eneo halisi la tukio. Yaani mtu kama ni producer au ni director inabidi ni hivyo. Lakini saa zingine mimi naonaga kama labda maproducer wenyewe wawe na akili ambazo sio. Kwa sababu mimi kama nimekuja kufanya kazi na wewe, afu wewe ukaanza kuwa focus na nguo yangu uliovaa, ina maana wewe ndio mwenye tamaa. Lakini mimi napendaga mara nyingi sana nikienda studio niwe katika nguo ambazo ni free, kwamba labda nitavaa nguo ndefu, kuvaa nguo fupi fupi alafu niko studio, kwanza inanifanya nakuwa si focus, mara nashusha nguo nitaishusha, mara kwa napendaga nivae nguo ambayo nitakuwa tu niko free, labda nitavaa, labda hata kama nitavaa jeans, nitavaa na t-shirt au nitavaa tu nguo ambayo haitonifanya mimi kunifanya nisiwe focus. Yaani kabla ya hivyo, yani hata kabla sijafikiria kuhusiana na producer kunitamani au kutaka ni kwa mimi tu kwanza, ni mimi napendaga nikienda studio, nikienda kufanya kazi zangu, niwe nimevaa nguo ambayo iko free, ambayo haini limit kuinama, kukaa sehemu, kufanya kitu chochote. Kwa hiyo mimi mara nyingi naangalia kwanza pia mimi mwenyewe niwe free. Kwa hiyo nikivaa nguo fupi sitakuwa free. Nikivaa nguo ya kunibana sitakuwa free. Napenda kuwa comfortable. Na manguo vinguo vifupi, nguo za kubana zinakufanya labda unajiangalia, ilivyonibana hivi, ilivyonikaa hivyo. Kwa hiyo mara nyingi kwenye studio huwa na focus kwanza hapo. Kwa hiyo hapo ninadhani hiyo kutokana na mimi kupenda kuwa free na nguo ninazozivaa inanikuta mimi siwezi kuvaa vinguo vifupi au vinguo ambavyo vinanibana nikiwa naenda studio. Kwa hiyo sikutane na hiyo nini sana.
And by the way, track yako mpya imetoka sasa hivi, inafanya poa sana, lakini challenges ambazo unazifanya kwenye page yako Instagram na mitandao mingine kwenye TikTok, kama raia wanasema unajichetua sana, hizi comments wanazipokeaje Nirvana?
Mimi ni mwanamuziki. Muziki ni sanaa. Ili nifikishe ujumbe na watu wawafikie kitu ambacho nakifanya, natumia sanaa. Sasa kuna watu ambao wamependa, kuna ambao hawajapenda. Na muziki mimi ni biashara yangu. Lazima in anyhow ni force kazi yangu iende na watu muelewe ambacho nimekiandaa. Mtu kama hajaelewa, na bado nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu ndio sehemu ya risk. Kwa sababu nikisema nisifanye ni mtu atasema ninajizalilisha. Nikilala njaa hakuna mtu ataniletea ugali na mkate nyumbani. Kwa hiyo mimi ndio ninapambania goli langu. Kwa hiyo napambana, nahakikisha na najaribu kuwa mbunifu. Kwa hiyo mtu anapoona ninafanya hivyo, anavyo judge ni yeye na maoni yake na akili yake ndio imeishia hapo. Lakini mimi nadhani nafanya sanaa ambayo naifanya siku zote. Yeah. Kunivunja moyo tu, na mimi moyo sivunjiki, dalili ya kuvunjika moyo sina. Na kama saizi wanataka niache kuendelea kupost hizo clip, waende kule YouTube waangalie, wasikilize, wa download nyimbo. Nikiona namba zinaongezeka hata sina muda wa kuhangaika tena. Wakiwa hawaendi nitazidi kuchapa hayo maklipu mpaka wajute. Yaani ndo kwanza asubuhi mapema sana. Safari tunayo ndefu sana. Bado sijatoa video, ikifika milioni 1 kwa wiki moja hata sio shida, au kwa siku hata mbili. Eti ananiweka mimi milioni nitafute mwezi mzima. Huo mwezi wote tutakuwa tunapambana sana, watakutana na viklipu vya kila aina.